Tarehe 13 mwezi wa 12 2019, kwa leo ilikuwa ni tukio la siku ya tano ambayo Handeni One Stop jawabu ilikuwa inafanyika hapa, lakini Mheshimiwa mkuu wa mkoa ameweza kuongeza siku tatu ili kuweza kuhakikisha wananchi wa mkoa wa Tanga hususan watu wa Handeni hapa na wilaya zake wanaweza kupata huduma hiyo kwa siku tatu. Ina maana kwamba watu walikuwa ni wengi zaidi ambao wanataka huduma hizo kwa siku hizi tano zilikuwa haziwezi kutimia na kuweza kutosheleza wananchi. Hivyo mkuu wa mkoa wa Tanga Martin Shigela ameweza kuongeza siku tatu ili wananchi waweze kunufaika vizuri na huduma hizi ambazo zinatolewa katika uwanja wa Handeni Square, ambapo zoezi zima lilikuwa ni la kuweza kutoa fursa mbalimbali kwa wananchi kuweza kupata haki zao za msingi, kuweza kutatuliwa matatizo mbalimbali ambayo yalikuwa na wakabili wananchi wa hapa wilaya ya Handeni mjini hapa, lakini pia si Handeni mjini tu na Handeni vijijini. Kwa hiyo jambo kuu ambalo lilikuwa liko hapa ni kuweza kuwapa wananchi faida mbalimbali za kuweza kuwaelezea kuhusiana na elimu mbalimbali, elimu ya kodi, lakini kulikuwa kuna elimu ya afya, elimu mbalimbali, elimu ya usalama, lakini elimu pia ya vitu mbalimbali vilivyokuwa vikitendeka hapa. Lengo kuu hasa ni linaitwa Handeni One Stop Jawabu, ambalo lilikuwa likiambatana na matukio mbalimbali ili kuweza kuwapa majawabu wananchi wa Handeni. Majawabu yamepatikana na suluhisho limepatikana, na leo wananchi wengi kama unavyoona wamezidi kujitokeza katika sehemu hii hapa ili kuweza kupata huduma hizo mbalimbali, ambazo mojawapo ya solution ambazo zimepatikana ni kuweza kukatiwa vitambulisho vya uraia, ambalo zoezi lilikuwa ni gumu hapo mwanzoni, lakini sasa hivi serikali ya awamu ya tano imeweza kuhakikisha zoezi hili linakuwa rahisi, kwa sababu inatakiwa pia ukiwa na kitambulisho ili kuweza kusajili laini mbalimbali za mitandao ya simu. Lakini sio hivyo tu, kuna huduma mbalimbali kama ICHF ambao ni mfuko wa jamii ambao unatoa huduma za afya, lakini sio afya tu, tunaingia mpaka kwenye TRA, mambo ya elimu ya kodi. Yote hayo yameweza kufanyika siku hii ya leo. Zoezi lilikuwa linaratibiwa katika siku tano, imeanza tarehe 9 ambayo ilikuwa ni siku ya uhuru, ndio zoezi hili limekwisha kuanza, lakini leo ni siku ya tano ambayo ni tarehe 13. Mgeni rasmi siku hii ya leo ambayo ilikuwa ni hitimisho alikuwa ni mkuu wa mkoa wa Tanga Mheshimiwa Martin Shigela, akisaidiwa na wa wilaya ya Handeni Mheshimiwa Godwin Gondwe, ambaye yeye ndo alikuwa mratibu na mwanzilishi wa tamasha hili ama mwanzilishi wa siku hizi tano za kuweza kuhakikisha wananchi wanapata haki zao za msingi kutokana na siku hizi tano na kuweza kupata faida mbalimbali kutokea hapa wilaya ya Handeni.
Niwapongeze sana viongozi wa wilaya kwa kuwa wabunifu na kwa kutekeleza maelekezo ya Rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli ya kutenga muda na kuwasikiliza Watanzania wenye kero. Nataka niwahakikishieni serikali hii itaendelea kuweka utamaduni huu na utaratibu huu wa kuhakikisha kero za wananchi zinapata ufumbuzi. Niwapongeze viongozi wetu wa serikali za vijiji na mitaa waliochaguliwa. Yako baadhi ya maeneo, wako baadhi ya viongozi wanapenda kugeuka wao kuwa ndio wananchi, wanafanya maamuzi kwa niaba ya wananchi bila kuwashirikisha wananchi. Iwe ni marufuku, iwe ni marufuku, iwe na marufuku kwa wenye viti wa vijiji kufanya maamuzi yanayohitaji kwenda kwa wananchi bila kuwashirikisha wananchi. Moja ya kero kubwa ni upatikanaji wa vitambulisho. Nafarijika kuona kwamba DC na mratibu wa NIDA, meneja wa NIDA mkoa wa Tanga, mfanye jitihada za kufuatilia vitambulisho, mkapata hivi vitambulisho karibia 13,000 15,000, na baadhi ya wananchi wamepata, na baadhi ya wananchi ambao hawako hapa tayari wameshakabidhiwa watendaji wa kata. Matumaini yangu na maelekezo yangu, nendeni watendaji wa kata mkaweke matangazo kwenye ofisi zenu ili kila mwananchi ajue kitambulisho chake kipo aweze kwenda kukichukua. Tunawashukuruni sana taasisi zote mliotenga muda wenu kuja kujitolea kuhakikisha kero na changamoto za wananchi tunazitatua haraka iwezekanavyo. La tatu, niwashukuru sana wananchi, mmejitokeza kwa wingi. Nilivyokuwa nikifuatilia tangu mlivyoanza tarehe 9 ya Disemba kuja kuwasilisha kero na changamoto zinazowakabili, bado mmeendelea kuwepo, bado mnaendelea kujitokeza pamoja na changamoto na kero ambazo zinatatuliwa, lakini bado mmeendelea kufika kwa wale ambao mlikuwa hamjatatuliwa kero zenu. Tunawashukuru sana kwa kuendelea kuiamini serikali ya awamu ya tano. Serikali ya awamu ya tano inaongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli ni serikali sikivu, inawapenda Watanzania, inapenda kuwahudumia watu, hasa watu wanyonge. Ndio maana tunatenga muda kama huu kwa ajili ya kusikiliza hizo kero.
Rais Magufuli oye! Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Tanga Mheshimiwa Martin Shigela oye!
Na sisi wote oye! Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, unafahamu kabisa kwamba moja ya kero kubwa ni vitambulisho vya kitaifa, na sisi tukaona kwamba tuhakikishe kwamba NIDA wanakuwepo, na sio kuwepo tu basi mitambo yote iweze kuwepo. Upande wa kupiga picha wanapiga picha, kutoa namba wanatoa namba. Na mimi mwenyewe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa nilikuwa ruhusa kwenda Dar es Salaam, kaniruhusu kwenda Dar es Salaam, nikaenda kukutana na mkurugenzi wa NIDA na akanipa vitambulisho zaidi ya 13,000. Vyote vimekuja na vimekwisha tolewa, wanazo watendaji wa kata, na leo hii wanavigawa vyote viweze kuisha. Huduma nyingine, kusajili watoto na watu wazima kwa ajili ya kutengenezewa vyeti vya kuzaliwa pamoja na kutoa vyeti vilivyokamilika kwa baadhi ya wateja, kutoa elimu juu ya sheria ya kodi, kusajili walipa kodi na uuzaji wa stendi za serikali kwa sababu TRA wako hapa. Tumetoa utatuzi wa migogoro ya ardhi inayohusiana na viwanja vilivyopo halmashauri ya mji na halmashauri ya wilaya, maana ni moja ya kero kubwa sana katika wilaya yetu ya Handeni. Tumetoa elimu ya upatikanaji wa leseni za biashara pamoja na fursa za uwekezaji zinazopatikana hapa Handeni katika One Stop Jawabu. Katika One Stop Jawabu tumetoa elimu ya matumizi ya mifumo ya TEHAMA. Katika One Stop Jawabu wamehudumiwa watu 35,000 mpaka leo asubuhi, na tunategemea kwamba sasa mpaka tufike jioni itakuwa ni zaidi ya hawa ambao tumeweza kuwapata. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, baada ya kusema hayo, kwa niaba ya wenzangu Handeni, mimi nakushukuru sana kwa maelekezo uliyotupa sisi kuweza kukutana hapa katika One Stop Jawabu. Umetimiza ule usemi wa Wazigua wa kukutana, kuzungumza na kuweza kuleta masuluhisho. Wazigua wanasema kulonga kwa bidambuli.
Matatizo mbalimbali yameweza kutatuliwa na kero mbalimbali za wananchi zimeweza kusikilizwa na hapa hapa zimeweza kupatiwa ufumbuzi. Tunaingia sasa hivi kuweza kuzungumza na baadhi ya wananchi ambao wameweza kujitokeza katika maeneo haya na kuweza kupata faida mbalimbali kutokana na kuwepo kwa tukio hili. Hii ni Thinkers TV, mimi naitwa George Mzuri, nyuma pale ni Peter ambaye anasimamia mwenendo mzima wa kamera. Usikose, tunaenda maeneo mbalimbali. Wananchi wao wamepokea vipi zoezi hili hapa na viongozi mbalimbali ambao walifika eneo hili hapa na kuweza kuzungumzia tukio halisi ambalo limeweza kufanyika siku hii ya leo. Unaitwa nani?
Naitwa Ana Pascal.
Zoezi hili sasa umeweza kulipokeaje tangu lilipoanzishwa pale tarehe 9 mpaka leo tarehe 15, sasa hivi tarehe 13 inaweza kuhitimishwa, lakini bado mkuu wa mkoa ameweza kuongeza siku tatu mbele. Unalizungumziaje zoezi hili?
Zoezi hili ni zuri, lakini lina ugumu wake kwa sababu tangu tulivyokuja saa 3 asubuhi mpaka saa hizi bado hatuna mwelekeo.
Na wewe umekuja kufuata huduma gani kupitia zoezi hili?
Ni kufuata namba.
Namba ya utambulisho. Na mpaka sasa hivi umefikia kwenye hatua gani? Maana watu ni wengi sana, huwezi kupata huduma hiyo kwa haraka. Mpaka sasa hivi umefikia hatua gani ambazo umepata?
Sasa hivi ndo nimejaza fomu naelekea uhamiaji.
Unaelekea uhamiaji.
Ndio.
Kwa muda si mrefu unajiandaa ili kuweza kupata kitambulisho chako, si ndio hivyo?
Kupata kwanza namba, alafu ndo niende kwenye kitambulisho.
Asante mama. Mzee, habari za saizi?
Salama.
Unaitwa nani kwa majina kamili?
Naitwa Singarajo ili Mwangaruka.
Sikila, unalizungumziaje tukio ambalo lilikuwa limekaa kwa siku 5 sasa? Huduma ambazo umezipata hapo unazungumziaje?
Hili nalifurahia sana, ndiyo, kwa huduma ambazo zilizokuwa hapa,
Ni huduma kama zipi ambazo umezipata katika banda hili hapa?
kama hizi ambazo niko nafanya hapa, kupimwa uzito, urefu. Wito wangu ni kwamba wao tu watuboreshee vituo kama hivi, serikali iendelee kutuboresha, kuboresha huduma kama hizi.
Mimi naitwa Kitashu Lembira Marite, ni afisa wa NIDA mkoa wa Tanga. Kwa kweli nili zoezi mimi kama afisa wa NIDA mkoa wa Tanga nalifurahia sana zoezi hili kwa sababu imetupa nafasi kubwa sana ya kusikiliza kero za wananchi. Lakini pia mkusanyiko huu umeleta taasisi nyingi za serikali ambao sisi tunashirikiana nao kwenye kusajili wananchi na kupata namba. Kwa mfano, watendaji wa kata wako hapa, afisa uhamiaji wako hapa, RITA wanaotoa vitambulisho vya uraia wako hapa, na taasisi zingine ambazo tunashirikiana nao, wale wadau wakubwa ambao wanahakikisha kwamba tunapata vitambulisho vya taifa wako hapa. Kwa hiyo manake nichukue tena fursa hii kumpongeza mkuu wa wilaya Handeni kwa kuandaa tukio hili zuri sana ambalo limewaleta watu wengi sana. Sisi kama ofisi yetu tumeweza kuhudumia watu zaidi ya 37,000 na tunaendelea kuwahudumia. Na kama unavyomuona hapa niko na mwananchi ambaye pia huyu ni mwombaji mpya, yaani huyu hajawahi kupiga picha. Ndio maana leo yeye amejitokeza hapa, kwa hiyo yeye ni mwombaji mpya, ndio maana tunampiga picha. Tukishampiga picha tutachakata taarifa yake alafu atapata kitambulisho cha taifa. Mimi kama afisa wa NIDA mkoa wa Tanga naomba nitie hamasa kubwa sana kwa wananchi wote wa mkoa wetu. Wajitokeze kwenye vituo vya NIDA ambavyo viko kuanzia ngazi ya kijiji na ngazi ya kata. Sana sana hasa walioko Tanga mjini waende kwenye mitaa yao, vitambulisho kwa Tanga mjini vipo, lakini pia Zoezi kubwa sasa hivi ambalo sisi kama NIDA tumelishikilia kwa mapana sana na tumetia nguvu kubwa sana, zoezi la ugawaji wa namba za vitambulisho vya taifa. Namba hizo tumepeleka kwenye ngazi ya kata, ngazi ya vijiji na ngazi ya mitaa. Kwa hiyo maana yake mwananchi asitumie gharama kutoka mbali kwenda kutafuta ofisi za NIDA. Afike ofisi za mitaa, ofisi za vijiji, aonane na mtendaji wa kata, mtendaji wa mtaa, mtendaji wa kijiji au kiongozi wote wa serikali ya mtaa, atamsaidia pale na atapata namba yake.
Mimi naitwa Ibrahimu Mkamba, ni meneja wa NSSF Korogwe ambayo ni ofisi inahudumia Korogwe, Handeni pamoja na Kilindi. Hili zoezi kimsingi limewanufaisha wakazi wa Handeni na limetunufaisha sisi vile vile, kwa sababu tumepata nafasi ya kutoa elimu mbalimbali kwa wateja wetu kutokana na changamoto mbalimbali wanazokutana nazo. Lakini kubwa zaidi kuliko yote, tumewaletea mfumo wa kuangalia nani hii masalio yao kwa simu. Badala ya kwenda kwenye ofisi zetu, wanaweza sasa hivi kuangalia nani hii michango yao kupitia simu. Kazi wa Handeni ambao walidharau nani, mimi cha kuambia tu ni kwamba kuna fursa nyingi ambazo watakuwa wamezikosa, lakini kutokana na kuongezwa kwa hizi siku bado wana nafasi ya kuja sasa hivi kuja nani hii kupata huduma mbalimbali kama nani hii inavyostahili. Kwa hiyo kimsingi tunachowashauri ni kwamba kwa siku zote zijazo tunaomba ni kwamba inapotokea nani utaratibu wote wa kiserikali ni vizuri kufuatilia tu, kwa sababu serikali haiwezi kufanya jambo la kipuuzi au jambo la kinani la kimaigizo. Ikiamua kufanya jambo, maana yake inafanya jambo kwa njia ambayo kwa nia njema za kutoa huduma kwa wananchi.
Tumeweza kukutana pia na mwenyekiti wa wenye viti wilaya hii ya Handeni, naye tunazungumza naye kwa pamoja tujue analizungumziaje zoezi hili hapa ambalo lilikuwa linaitwa One Stop Jawabu kutokea hapa wilaya ya Handeni mkoani Tanga. Mwenyekiti, habari yako?
Mimi nashukuru sana. Naitwa Habibu Rashidi Mbota, maarufu naitwa Moja kwa Moja, mwenyekiti wa mtaa kwa Kivesa Handeni. Napenda kuzungumzia programu hii ambayo imeanzishwa na mkuu wetu wa wilaya pamoja na viongozi wote wa ngazi ya wilaya yetu ya Handeni. Hii programu kiukweli sisi tumeipenda kwa sababu wananchi wetu, mimi kama mwenyekiti kwenye mtaa wangu kwa Kivesa, wananchi wangu walikuwa wanalalamika kwamba majina yao hawayaoni, lakini mtu anaweza akaona jina namba haioni, lakini anaweza akapata namba ikawa ina mapungufu. Lakini One Stop Jawabu imekuja kuleta majibu kwamba kama mtu namba yake haioni basi ameipata. Kama mtu amekosa kitambulisho kapata namba basi amepata kitambulisho. Kwa kweli mimi nimeipenda sana hii programu, lakini vile vile niwapongeze wananchi kwa sababu wananchi wangepaswa wao kama wao kulipuuza jambo hili, lakini kwa namna jinsi walivyovutiwa kwa utekelezaji wa viongozi wetu wamelipenda jambo hili, wamekuja kwa wingi. Kwa mfano kama leo mtaa wangu wote wamekuja, lakini sio mtaa wangu tu, na mitaa ya wenyekiti wenzangu wote wamefika hapa tena kwa wakati. Saa 1 kamili tunafanya loko hapa, tuna watu zaidi ya 1000 ambao wamewasili hapa. Mpaka sasa hivi idadi inaonyesha kuna watu zaidi ya 35,000 wako hapa. Ni ishara kwamba wananchi wamevutiwa na jambo hili. Nitoe wito tu, tumeshukuru mkuu wa mkoa ametutolea maombi kwamba wananchi ni wengi na huduma bado haiwatoshi. Kwa hiyo ameongezwa muda kwamba leo Ijumaa, Jumamosi mpaka Jumapili, mwisho Jumatatu ndio wananchi watakuwa wamepata huduma hiyo kwa wakati. Kwa hiyo nipongeze sana watu wa NIDA, kwa kweli wamekubali maombi ya mkuu wa mkoa, lakini vile vile wamekubali maombi ya mkuu wa wilaya Godwin Gondwe, wamekubali maombi ya mheshimiwa mbunge Omari Kigoda, lakini wamekubali maombi ya wananchi wetu wote ambao ni wanyonge, wanahitaji kupata huduma kwa wakati. Ukiangalia jua linawaka sana hili, lakini bado wamekaa wanahitaji huduma, ni haki yao kisheria. La kwanza kabisa la kupongeza, napongeza idara zote za wanahabari, kwa sababu ili tuweze kufanya mambo yetu yaonekane tunahitaji waandishi. Kwa hiyo nawapongeza kwanza waandishi ambao wote mmefika katika hii Handeni One Stop Jawabu, lakini vile vile nitoe wito kwenye serikali kwamba hizi program, makongamano kama haya yawe ni endelevu, yasishie tu kiwilaya kama hivi, badala yake yawe kwenye kata, lakini vile vile yarudi vijijini. Lakini vile vile niseme kwamba wale wote ambao wamefika hapa basi watume wawakilishi mpaka vijijini kule. Mwisho wa siku, kama vile alivyosema Mheshimiwa Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli, huduma ifuate mwananchi, sio mwananchi afuate huduma. Kwa mimi natoa wito kwa upande huo katika nafasi yangu.
Nikiripoti kutokea hapa uwanja wa Handeni Square ambako ndio zoezi zima la One Stop Jawabu, wananchi wote wa mkoa wa Tanga na hususani watu wa Handeni waliweza kupatiwa solution zao hapa za matatizo. Kama unavyoona hapa nyuma ni bango la NIDA, vitambulisho vya utaifa na uraia hapa vinaandikishwa. Kwa watu wamezidi kujitokeza, hatuna la ziada kutokea hapa uwanja huu wa Handeni Square. Sina la ziada. Mimi naitwa George Mzuri kutokea Thinkers TV, lakini big shout out sana kwa ndugu yangu ambaye ni kameramani, ameweza kushiriki vyema kabisa, anaitwa Peter. Asante sana kwa kuweza kutazama. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, lakini pia share na wengine wazidi kuona zaidi, ambapo matukio haya tutakuwa tukikuwekea kila siku kupitia YouTube channel ya Thinkers TV. Asante na kwaheri.